Kwanza ni kweli nyumba yangu ni nzuri kuliko nyumba ambayo Diamond Platnumz anakaa this time around. Lakini kujenga nyumba nzuri kuliko nyumba anayokaa Diamond haimaanishi kwamba umemfikia hela Diamond. Sababu Diamond ana nyumba 113 kwenye nchi. Hapa Tabata umeona hapa tulipo hapa. Diamond alinunua nyumba 10 ndani ya ukuta mmoja. Ukitaka mkimaliza ku interview hapa niwapeleke nikawaonyeshe. Ziko 12. Huyu hapo sio hapo. Ukipaka Baba Levo ni chawa. Mimi sitaki mambo ujinga. Alinunua nyumba ziko ndani ya fence kwa pamoja na yeye na mama yake Mama Dangote amenunua. Utamweza? Mimi niko najenga katika nyumba kangu. Yeye mwenyewe anasikia raha. Juzi kwa mara ya kwanza tangu nimeanza kujenga ile nyumba, Diamond alikuwa hajanipa shilingi 10 kipande. Shilingi 100 kipande ilikuwa hajanipa. Na kuna muda nilikuwa nakwama namfuata Diamond, ndugu yangu, nimekwama ndugu yangu, nikawaza Baba Levo, unapata hela unatakiwa ujenge nyumba. Umeelewa vizuri? Lakini juzi kwa mara ya kwanza ndo kanipa milioni 9, kalipa kwenye kampuni, afu kanipa milioni 9 ya mimi kwamba hongera. Sio kama unanielewa. Kwa jumla kanipa milioni 18. Kwa mara ya kwanza nilivyoenda kumuonyesha, nimefika sasa kwenye floor ya 3. Akasema sasa ndugu yangu, utajua nakwambia ukweli. Mimi najenga nyumba ambayo mtu pekee ambaye anaweza kunifikia kwenye nyumba yangu ni Diamond Platnumz peke yake.
Hata Salah fiki.
Nani? Sasa Salah sio mwanamuziki. Unaweza kunifanyisha mpaka na Bakhresa wewe. Unaona kichwa chako kimechanganyikiwa. Wasanii wote naijua nyumba ya Rayvanny, najua nyumba ya Harmonize, najua nyumba ya Marioo, najua nyumba ya Mbosso, najua nyumba ya Zuchu, najua nyumba mtu mwenye anaijenga nyumba ya kuja kunifunika mimi ni Diamond Platnumz peke yake. Diamond ndo anajenga nyumba ambayo ina swimming pool karibia 9. Siwezi kumfikia. 9. Yaani ni kuoga, ni kujimimina huku, ni maji matupu.
Sawa, kwa kumaliza, unaonyesha namna gani ambavyo brand yako imezidi kukua.
Yeah.
Unapata maubalozi kama hivi na tuzo, kwamba hiyo ni kitu kikubwa.
Yeah.
Lakini bado Baba Levo tunamuona ni yule yule. Kwenye swala la branding, Baba Levo hajataka kuwa kama ambavyo Jux au Diamond yupo, kwamba ana bodyguard wake muda wote, ana cameraman wake muda wote na ana manager yake.
Yeah. Yeah.
Kwenye issue ya branding unaamini vipi? Yaani kujibrand, kujiweka kama wenzako, unaonaje?
Mimi nimeona hii brand ndio inapata hela. Sasa niende wapi? Unajua ni kama mtu akwambia Baba Levo utakuja kumtoroka Diamond. Hivi nitoke kwa Diamond? Hapa sasa hivi niko na Diamond napata hela. Na muacha Diamond ili nikapate nini? Matatizo? Si kama unanielewa. Hii brand yangu nilionayo ndio watu wengi wanaipenda. Mfumo na ufanya kazi, muonekano wangu, the people like. Ndio maana manager huyu ni Mkenya. Kaja hapa kasema mimi amenipiga sasa Baba Levo, mimi nimemwambia kiongozi, nimemwambia tajiri kwamba Baba Levo sauti yake inasikika inafika mbali. Naongopa. Management ikakaa na kila kitu. Dada mwingine huyo hapa akasema kwa kweli Baba Levo the best. Sasa mwekezaji akasema nampa hela Baba Levo. Na plan ilikuwa Baba Levo afanye kazi, atangaze uzinduzi, baada ya uzinduzi aendelee na mambo yake. Lakini this time nadhani mkataba wa mwaka mzima. Na maana hela hadi kula ni kujigaragaza. Na mimi hapa nitamleta kila msanii, kuna siku mtakuja kumuona mnafungua mlango mkuta ni Nicki Minaj humu ndani. Kwa sababu hakuna namna. Tajiri ana hela, management iko vizuri, ukumbi uko vizuri. Kuna siku mtaona hapa anaingia msanii kutoka Marekani. Naenda Marekani mimi nikitoka Uturuki, naenda Marekani Januari yote nitakuwa Marekani, nataka nini nikafeel ile baridi ya Marekani. Nikitoka Marekani nitakuletea mipango mipya manager ya The Voice. Hapa The Voice sauti lazima isikike kokote nitakapokuwepo. Kuna swali lingine kiongozi?
Baba Levo, jana nilipata nafasi ya kumuuliza Zuchu kuhusu anapoongea amemwongelea Diamond. Katika majibu ambayo aliyatoa alizungumza kwamba yeye watoto wa Diamond ni wa kwake pia, kwa maana anawalea. Nataka nifahamu Zuchu analea vipi watoto wa Diamond ambao wamezaa na mama wengine, na kuhusu
Yeah.
Ukiwemo wewe pia ni mtoto wake.
Yeah.
Maana nao nasemaga ni mtoto wa Diamond na Zuchu.
pia kuzaa, na kuhusu kuzaa ni lini hapa, kwa sababu unaongea nao pia.
Mimi nimejadiliana sana na Diamond kuhusiana na swala la Zuchu kwa kupata mtoto. Maana kuna muda nikakaa ndugu yangu, au wewe ndio una shida? Nimekaa nimemuuliza Diamond sababu naona yuko na Zuchu na ninavyojua kuna muda wanajiingiaga chumbani wanafunga milango, ina maana kuna vitu wanafanya. Mtoto yuko wapi? Au sio bana? Mimi ni mmoja kati ya watu ambaye natamani kuona Zuchu anapata mtoto na Diamond Platnumz. Mimi ni mmoja kati ya mtu ambaye nimemwambia Diamond waziwazi, ukiachana na Zuchu mimi taondoka na Zuchu. Naondoka na mama.
Unaenda na mama.
Naondoka na mama. Mimi ni mtoto wa mama. Simple and clear. Kwa hiyo nataka kuona Diamond Platnumz akiwa ana mtoto na Zuchu, kwa sababu Zuchu ni mwanamke ana kila sifa ya kuwa wife material.
Kwanza ametulia kichwa, katulia. Pili, sio muhuni, sio maruhuni kuona huku ameruka huku mara huku mara huku, haiwezekani. Tatu, ana sifa zote za kuachana na Diamond na bado yuko kwa Diamond. Na kuna watu wengine, huna pa kwenda. Zuchu anaweza kosa pa kwenda, kiongozi. Diamond akimwacha Zuchu leo, baada ya siku 4 Zuchu anaolewa. Mimi nimeshatumwa na watu zaidi ya milioni 1. Milioni watu wanamtaka Zuchu, milioni. Nimemwambia Diamond walipofika watu 300,000, Diamond akasema bana ndugu yangu usiniambie tena.
Wanamtaka mama. Wanamtaka mama.
Wakimtaka Zuchu enda kumwambia Diamond, ndugu yangu huyu anamtaka, huyu anamtaka, huyu anamtaka. Walipofika 300,000 Diamond akasema bana usiniambie tena ndugu yangu. Milioni wamefika, wanamtaka Zuchu. Kwa hiyo Zuchu kukaa na Diamond ni mapenzi alionayo kwa Diamond Platnumz, ni namna ambavyo amefundishwa kutulia. Na pia anaona hawa walioachana na Diamond kujifanya kama na maisha wanayaweza. Kiko wapi?
Sawa, kwenye hilo ambalo wanasema Zuchu ni king'ang'a.
Yeah.
Of course yanaongelewa mengi. Wengine wanasema analazimisha aolewe, na Mama Diamond imeshapiga sana simu kwa Diamond amuoe, lakini Diamond mwenyewe kuoa hataki, haelewi.
Yeah.
Wewe unaweza kulisemiaje kama msemaji wa familia?
Diamond Platnumz kumuoa Zuchu hiyo hataweza kuliepuka. Hataweza, lakini kuoa ni plan, kuoa ni time, kuoa ni gharama. Harusi ya Diamond Platnumz unategemea itakuwaje? Ni harusi ambayo inaweza ukajikuta inatumia zaidi ya dola 900,000, dola milioni 2 kwa ajili ya kuoa peke yake, zaidi ya bilioni 5. Kwa sababu nakwambia kweli, kama nani Davido amemuoa mke wake yule, wametumia zaidi ya bilioni 9. Na Diamond anashindwa kufanya vitu kama hivyo. Watu wote watachangia, hata Club The Voice tutamchangia. Anataka nini? Tuwe tukaamua vikao vyote vya harusi ya Diamond vifanyikie The Voice. Au sio bwana? Vikao vyote vya harusi ya Diamond na Zuchu tunawapa ukumbi hapa The Voice Club, waje hapo wafanye vikao. Kwa kila mtu atamchangia, itakuwa ni harusi ya gharama. Kwa Mama Dangote na Zuchu wasilazimishe Diamond kuoa haraka haraka. Waache tupange harusi vizuri. Diamond amalize nyumba yake anayojenga. Wakioana wanaoana kwenye nyumba yao walojenga kubwa. Usije ukaoa unaenda kuoa kwenye nyumba ya kupanga, ndio sitaki. Ndio maana hata mimi Marubi simuoi mpaka nimalize gorofa. Sioi.
Leo funga basi.
Okay. All in all, ndugu zangu.
Hizo tuzo ni kama zimempendelea Baba Levo.
Yeah.
Alikuwepo Idris Sultani, alikuwepo Joti, Mwijaku.
Yeah. Yeah.
Wanasema kwamba hiyo tuzo ingetakiwa abebe Mwijaku kwa sababu ya namna kazi anavyofanya.
Yeah.
Baba Levo akapendelewa labda kwa sababu ilikuwa iko imedhaminiwa na media ambayo anafanya kazi na Wasafi.
Yeah.
Mimi nataka utie comment yako Baba Levo hapa. Ni kweli umependelewa kwa sababu consumer wako wana Wasafi?
Kwa mtu ambaye hajasikia swali lake ni kwamba kuna watu wanasema kwamba tuzo ya Consumer Awards Baba Levo amependelewa kwa sababu kwenye tuzo nilikuwepo mimi Baba Levo, alikuwepo Idris Sultan, alikuwepo Joti, alikuwepo Mwijaku, alikuwepo na Joe Master. Kwamba tuzo hii kwa sababu Wasafi walidhamini, kwa hiyo kwa namna moja au nyingine itakuwa wamenipendelea mimi nibebwe mimi. Mwijaku katoka wa pili kutoka mwisho, huyo ambaye unamtetea. Katika zile tuzo kura za Mwijaku ni 5% kama sikosei, 5
Katika 100.
katika 100. Ndio useme angeshinda, angeshindaje? Labda kushinda na njaa. Ametoka wa mwisho, wa pili kutoka mwisho katika tuzo. Alafu zile tuzo zimedhaminiwa na Silent Ocean ambayo mimi na Mwijaku tunafanya kazi wote kwa pamoja. Na bosi wa Silent Ocean Salah aliacha wazi akasema, jamani pambaneni, mtu ambaye atashinda hii tuzo nampa ofa ya kwenda kuenjoy Uturuki. Hivi hivi ninavyoongea mimi na wewe, nimetoka ubalozi wa Uturuki, nimeshachukua visa, Mwijaku atabaki hapa, mimi nitaenda Uturuki. Kwa hatalalamika tena kwamba Silent wananipendelea naenda Uturuki na ni, lakini ni ubora nilionao. Cha pili, Mwijaku ana makampuni mangapi anayoyatangaza? Ana corporate ngapi? Tangaza flame. Tangaza maflame, tangaza sijui vitu gani gani, sijui carpet imefanyaje. Mimi natangaza vitu ambavyo viko kwenye quality. Mimi unaniona niko hapa kwenye The Voice, kuna club kama hii? Huwezi kuona. Mimi natangaza TTCL, wewe ushamuona Mwijaku TTCL? Corporate, serikali inaniona. Leo utamsikia huko vindururu, si vitu gani gani, elelele, kwa ule utoto utoto. Kuanzia leo ukitaka kuniuliza swali tena kama hilo, uniulize kwa Kiingereza ili nikujibu kwa Kiingereza, ili na international people wajue, ili na wazungu wajue. Don't ask me like that. Mimi ni namba moja kwenye nchi. Hawaniwezi. Idris Sultan ametoka wa pili. Mimi nimepata 41% ya kura zote. 41%. Anayenifuata mimi ni Idris, amepata kura 15%. Nimemzunguka mara tatu.
Okay. Sawa.
Hakuna cha okay, umeniuzi sana.
Haya. Next time nitakuuliza kwa Kiingereza vile.
Yeah.
La mwisho labda kwangu. Mashisha na nini? Wengi waga wana upande wa burudani.
Yeah.
Maana tunaona nyingi ambazo zinafanyika hizi kubwa, wanaalika labda wasanii kila
Yeah.
Yeah.
Umeelewa? Hilo la kwanza hujazungumzia na hatujajua upande wa burudani ukoje. Au hapa ni kula na kunywa tu. Moja, mbili.
Yes.
Ulimtaja Onesimo hapo.
Yeah.
Onesimo anahusikaje? Ni atakuwa official mlinzi wa hapa au ni nini mlinzi wa Diamond?
Naam. Kwanza cha kwanza Onesmo ni ana kampuni yake ya ulinzi ambayo ina mabouncer zaidi ya 3,000 wa kutoka mikoani. Ndio maana Onesmo wale mabouncer anawafukuzaga kazi yeye mwenyewe, wale wanaona wanamlinda Diamond wakikosea kidogo tu anafukuza anaweka wengine. Kwa hiyo Onesmo tumempa tenda ya kuwa anaweka mabouncer hapa ambao ni mbavu, au sio nani meneja wangu? Hiyo moja. Lakini pili, umezungumzia kuhusiana na burudani. Hakuna msanii ambaye hatakuja kutoa burudani humu ndani. Hakuna star ambaye hatopata nafasi ya kuingia humu ndani kama ana event yake kubwa. Sisi The Voice tunataka quality ya juu iendane na watu ambao wako kwenye quality ya juu. Tuna uhakika wasanii kama Marioo, Diamond, Rayvanny, Harmonize, Alikiba, nani, wakiona hii The Voice jinsi ilivyo watapata munkari ya kusema nina wimbo wangu nataka kuzindua, tazindulia The Voice. Tutapanga mkakati, tutakaa management, tutawapa nafasi wasanii waweze kuonyesha vitu vizuri vilivyomo ndani ya The Voice duniani. Najua kwa mfano Diamond akija hapa akazindua kitu chake, akiposti, dunia nzima itaona Club The Voice iko Tanzania na vichwa vitawauma. Na wajua watu wa Uturuki, watu wa wapi, najua club zao jinsi zilivyo. Wa Nigeria wengi vurugu na kila kitu, vumbi, mafuta, unakalia sehemu unachafuka. Lakini home The Voice, nimekuambia quality ya kiti ni quality ambayo ukikaa ukinyanyuka kinarudi pale pale kama hakijawahi kukaliwa.
Okay, lingine Baba Levo.
Yeah.
Juzi wakati unaenda kutoa msaada kwa watoto yatima, nimeona umetembea na tuzo ile ya consumer.
Yeah. Yeah. Yes.
Nimeona comment za watu. Watu wanaona kama yani Baba Levo mbona kama limbukeni kwa mambo ya tuzo au naye.
Yeah.
Sasa kuona tuzo? Hii hapa hatujaiona tuzo hiyo.
Kwanza yes, kwanza nimefurahi. Swali lako unasema kwamba Baba Levo ulienda kwa watoto yatima ukaenda na tuzo. So comment za watu nasema Baba Levo mbona kama nilimbukeni wa tuzo. Kwanza mi kweli nilimbukeni wa tuzo. Au sio bana, ni tuzo yangu ya kwanza. Kwa hiyo mniache nijidaie nayo.
Kabisa tuzo.
Hivi mimi nimeshinda tuzo ya kuwa influencer bora Tanzania kwenye tuzo za Afrika. Influencer bora Tanzania, mtu ambaye kampuni ikinipa kazi yake naifanya katika quality ya juu Tanzania. Alafu hiyo tuzo nisitembe nao. Hivi ninavyokuambia, nataka nitangaze. Hivi ninavyokuambia, mtoto wangu mdogo Platinum ile tuzo wakati yuko na mama yake ameenda ameivunja. Hivi nimemwambia mama yake amwachishe na kunyonya. Hivi ameachishwa na kunyonya. Ndio maana umeona sijaje nayo hapa. Nimemwachisha Platinum kunyonya kwa sababu amevunja tuzo yangu. Nimerudi kwa consumer, kwa bahati nzuri ni wastaarabu, amesema Baba Levo tutakutengenezea nyingine. Lakini nimesema adhabu yake ni ameshafikisha mwaka mmoja na miezi miwili, inatosha kunyonya basi. Huwezi kuniletea vurugu kwenye familia yangu. So hana heshima.
Okay, lingine nimeona juzi kuna watu walikuwa wanatia comment.
Yeah.
Wanasema
Swali lake ni swali zuri. Kwanza, kwa nini tumeita The Voice Club, au sio bana? Lakini pili, kwa nini tumeweka Kinyerezi? Nataka nikwambie kitu kimoja, simple and clear. Mwekezaji anaangalia namna ambavyo watu wa kutoka ukanda huu wanavyohangaika kwenda mjini kwa ajili ya kufuata burudani. Kwa hiyo anawasogezea burudani sehemu ambapo ni karibu na nyumbani, sehemu ambapo ni karibu na mke wake, akipigiwa simu moja anaweza kurudi nyumbani. Sijui kama unanielewa. Lakini pili, haiwezekani club zote zijirundike sehemu moja. Haiwezekani. Ile sio soko la club. Sisi tunachokifanya tunataka tunafanya maendeleo kwenye kila eneo. Tunafanya maendeleo Kinyerezi. Na this time club kama hii kuwa Kinyerezi ni maendeleo. Watu watakuja hapa, majirani watafaidika, watu wanakuja hapa, wengine watataka kununua kitu nje, watanunua. Mtu anataka kununua vitu ambavyo vya kuenjoy ndani, atanunua ndani. Kwa kunakuwa na mzunguko wa pesa unakuja Kinyerezi. Lakini secondary, kwa nini The Voice Club? Kwa sababu tunataka ni sauti. Ni sauti ambayo imechujwa. Huko kwingine wangeacha kuita majina mengine ya club, wangeita Makelele Club, kwa sababu huko ni kelele. Hapo utasikiliza sauti ya mziki, utakuwa unasikiliza mziki na ukiongea na mwenzako hivi mnasikilizana. Unaijua hiyo? Hiyo ushakuiona hiyo ni setup ya mziki. Sio eti ukitaka kuongea na mtu wewe, hey, hey. Hapo utakuwa unaongea bana vipi kiongozi? Na kati sound inalia huku watu wanasikia mziki ni mzito, lakini unaweza kuongea na mtu. Na ndio maana ndani ya The Voice tumeweka vyumba. Wewe unaweza ukachagua chumba chako. Hatuuzi tu meza peke yake. Hatuuzi meza peke yake, tunauza mpaka vyumba. Kuna kachumba unaweza ukakaa wewe na washikaji zako na kila kitu, mna birthday party yenu na kila kitu. Mna enjoy humu ndani wakati DJ anapiga na nyie mna enjoy vitu vyenu.
So it's the best. Kwanza tumeileta huku kwa sababu ya ukanda huu, watu wa Tabata, Temeke, ya Gongo la Mboto, si wapi wapi, wote eneo lao la kujidai ni hili, airport, wote eneo lao la kujidai ni hili, na ndio maana pia tumeweka ulinzi wa kutosha. Nilikuwa naongea na Onesmo, mlinzi wa Diamond Platnumz ambaye juzi alipewa gari na Diamond, akaniambia Baba Levo, nitaweka walinzi wa kutosha, bodi mbavu zilizoshiba, watu ambao ni wagumu wa kutosha humu ndani The Voice, ili kuhakikisha mtu yoyote akileta vurugu ya aina yoyote tutamtoa kimya kimya and then sheria itaendelea kufuata mkondo wake. Kwa usije The Voice kwa ajili ya kufanya vurugu. Hii ni sehemu ya kuenjoy peke yake. Ukifanya vurugu kuna kamera, ushahidi utakamilika. Ukifanya vurugu yoyote ushahidi utakamilika. Njoo kunywa, enjoy, cheza mziki, ruka, ruka sarakasi, fanya unachokiweza, lakini usiibe, usimpige mwenzako. Tu enjoy mziki mzuri. Club The Voice iko hapa Tabata Kinyerezi, shule ni namba 1, hakuna kama hii.
Kwa hiyo wewe utahama, tunajua sehemu zako za bata.
Yeah.
Sasa hivi unahama, unahamia Kinyerezi ama vipi?
Nishahama, nihame mara ngapi wewe? Mimi nishahamia hapa. Nishahamia hapa The Voice. Mimi ukitaka kunywa pombe na mimi nakwambia unipeleke kwenye club ambayo iko kwenye quality ya juu. Utanipeleka wapi? Unilete The Voice. Niko hapa The Voice. Kuna mtu ana swali lingine?
Baba Levo, kwanza nahisi.
Yeah. Yeah. Ndugu waandishi wa habari, nina furaha kubwa sana kukutana na nyie leo hapa kwa mara nyingine. Na mwaka huu kabla hujaisha tutakutana tena zaidi ya mara 9 kutokea leo, kwa sababu influencer bora Tanzania, bado biashara ni nzuri, bado imani ni kubwa, na ndio maana nawashukuru sana Consumer Choice Awards kwa kunipa tuzo, kwa sababu tuzo imenisababishia baadhi ya makampuni kuwa na imani kubwa na mimi, na kampuni kubwa kama The Voice ambayo meneja wake niko naye hapa imeniamini tena kwa kwenda kuitangaza club kubwa kuliko club yoyote Tanzania. Narudia, kama kuna mtu anabisha, mimi niko tayari, najua mimi kubeti, niko tayari. Yeye alete klabu yake na mimi naleta klabu yangu The Voice. Alafu tuweke hela, tuite mashabiki waje waangalie viwango. The Voice ndiyo klabu kubwa kuliko klabu yoyote Tanzania. Na ni kubwa sio tu kwa ukubwa wa umbile au ukubwa wa maukumbi, hapana. Ni kubwa kuanzia quality. Quality ya kiti unachokikalia The Voice ni tofauti na kiti chochote unachokikalia kwenye klabu yoyote iliyopo mtaani huko. Quality ya mziki, speaker zilivyofungwa, namna wataalam kutoka China, Uturuki na Dubai walivyokuja kuseti speaker ili kuhakikisha mtu anayesikiliza mziki asiwe disturbed, isimdisturb masikio. Tumeenda kwenye klabu nyingi, mziki unapigwa ni kelele, madebe na kila kitu. Humu zimefungwa speaker ambazo zina uwezo wa kumaintain sikio lako, kulifanya sikio lijisikie raha kusikia mziki kutoka Tanzania na nchi zingine tofauti tofauti. Club The Voice tunaizindua kwa mara ya kwanza siku ya Ijumaa, na hapa The Voice ndio sehemu pekee ambapo utakutana na kila kitu unachokitaka mtu wa starehe. Narudia, utakutana na kila kitu unachokitaka kama we ni mtu wa starehe. Kwa mfano, cha kwanza, ukija The Voice utakutana na chakula cha kila aina unachokitaka wewe. Chakula kizuri, chakula kitamu kiko The Voice. Lakini cha pili, utakutana na kila kinywaji. Hamna kinywaji unauliza kinywaji eti, hiyo si hatuna, hatuna kwa The Voice, hiyo kauli hamna. The Voice kuna kila pombe unayoitaka, kuna kila soda unayoitaka, kuna kila juice unayoitaka, kuna kila coffee, tunasema kahawa. Kuna watu wanakuja tu club wanataka anywe zake kahawa. Kuna hot coffee, kuna wanasema ni cold coffee, kuna kila aina unachokitaka. Ukiwa The Voice una eneo la kukaa na kupumzika. Unataka kuvuta shisha, unataka kuvuta fegi, unataka kuenjoy, lipo eneo maalum limetengwa kwa ajili ya watu kuweza kuenjoy, kuvuta shisha na kuenjoy. Ukija The Voice kuna sehemu ya parking ambayo tunaweza tukapaki gari 2000. Tumenunua mpaka nyumba za jirani kuhakikisha wateja wa The Voice wanapaki magari yao sehemu sahihi. Ni hapa The Voice Tabata Kinyerezi. Tunaizindua klabu Ijumaa. Njoo wewe Mtanzania, njoo uwe mtu wa kwanza katika kujenga historia ya kuzindua klabu kubwa kuliko klabu yoyote East Africa.
Narudia, ni club kubwa kuliko klabu yoyote East Africa. Nimetembea Kenya, nimetembea Uganda, nimetembea Rwanda. Ukiangalia klabu zao nyingi wameweka tu gorofani na nini, upepo, jasho jingi ni heka heka. Lakini hapa The Voice zimefungwa AC ambazo zina uwezo wa kumaintain kama ni baridi ni asilimia 16, basi itakuwa ni 16 kuanzia asubuhi mpaka jioni, hata mjazane vipi. Club The Voice tuna sehemu ya VIP kama hutaki kukutana na watu wengine, hutaki kuonana na watu wengine, unataka kujifungia wewe na washikaji zako mkae muenjoy. Tuna VIP kali kuliko VIP yoyote ambayo ushawahi kuiona. Njoo Ijumaa ushuhudie VIP kali ndani ya Club The Voice iliyopo hapa Kinyerezi Tabata. Ndani ya Club The Voice kuna ma DJ wa kila aina, na maanisha hapa utakutana na kila DJ ambaye wewe ulikuwa unamfikiria kichwani kwako, utakutana naye Club The Voice. Tutakuwa na ma DJ ambao wako hapa club, lakini tutakuwa na ma DJ ambao watakuwa wanatoka nchi mbalimbali, mikoa mbalimbali, kwa ajili ya kuja hapa kuwapa burudani wa Tanzania. Na ndio maana nakwambia The Voice, ukubwa wa The Voice sio ukubwa wa umbile, ni ukubwa wa quality na huduma ambazo ziko hapa. Club The Voice kuna wahudumu wa kila wa aina. Unataka mhudumu gani? Bonge? Unataka kimodo? Unataka mweupe? Unataka mweusi? Unataka mhudumu wa aina gani? Tumeajiri zaidi ya wahudumu 250 kwa ajili ya kuwahudumia watu wa hapa Club The Voice. Njoo uenjoy, njoo tukuhudumie, njoo upate raha Club The Voice ili uwe kwenye historia. Tarehe 6 siku ya Ijumaa tunaanza kuliamsha hapa kuanzia mchana saa 10 eh? Kuanzia saa 10 mchana. Saa 10 mchana kutakuwa na activation tofauti tofauti zitakuwa zinaendelea hapa, lakini kitawaka mpaka usiku wa manane, au sio bwana? Tuko hapa Club The Voice na niko na meneja wangu. Meneja, nimeongea kila kitu?
Umeongea kila kitu, naweza ongeza kidogo tu kwenye quality.
Yeah.
Niongelee products zetu kwa ndani kidogo, ambako tuko na products 7.
Yes.
Ina maana kuna sehemu tunaita Groove Garden, ina Shisha Terrace, kuna sehemu tunaita Chill and Chat,
Tuna Groove Garden. Yes. Hiyo ndio ambayo ina juice na coffee.
kuna lounge ya chini tunaita Beat Basement, kuna coffee shop hiyo tunaita Brown Brew, pia kuna The Voice Lounge ambayo ndio the main lounge.
Yes. Unasikia majina hayo? Unasikia mambo hayo? Eh.
Kwa hiyo zote zipo. Alafu niongelee kwenye mfumo. Mfumo wa security tuna kamera zaidi ya 150.
Yeah.
Na kila kamera zote tuko na control room 24/7.
Kwa ukiibiwa simu The Voice tunamzoom mwizi.
Ndio zitakuwa zinaangaliwa kila time. Yaani nizamu, wengine wakitoka wengine wanaingia kwenye kuketi tu kwenye ile control room ya kuangalia kamera ambazo ziko 150. Alafu pia niongelee mfumo wa maji. Mfumo wa maji, kila sehemu ambayo inapitia maji ambayo binadamu atakunywa, yote imepitia through UV filtration.
Yeah.
Kwa hivyo hamna kuwa na wasiwasi, typhoid, vitu kama hivyo. Tumeangalia na tunajali afya yako.
Afya. Unasikia meneja, umesikia majina ma groove sio manini manini. Haya yote ni kutaka Watanzania wa enjoy kuwa na club kubwa kuliko club yoyote Tanzania. Tunawakaribisha Watanzania, njooni mumuunge mkono Mtanzania mwenzenu ambaye amewekeza hapa Tabata Kinyerezi, Kinyerezi shule. Njooni mshuhudie maajabu ya uwekezaji wa club Tanzania. Club The Voice is the number one in this country. Kuna mtu ana swali?
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.